Umefanya kazi kwa niaba ya wabunge wanawake wa mkoa wa Mara, lakini kwa niaba ya wabunge wanawake wa mkoa wa Mwanza. Ndio kazi ya kina mama, mnajua uchungu. Tulikuwa tunataniana pale hivi, namuuliza dokta mwenzangu mkuu wa wilaya, hivi hakuna dawa ya kumuintuzi wanaume, yani kumpiga sindano mwanaume naye apate yale maumivu wakati wa kujifungua, ili tuelewane, tukiongea tuongee lugha moja. Yaani tukapigwa tu dawa, tutafute dawa moja ambayo tutakuwa tu tunapigana hivi, unapata ule uchungu wa mama anapokuwa anajifungua. Tungekuwa tunaongea lugha moja, na Doris Mollel akizungumzia watoto njiti na kusaidia watoto njiti, watu wengi tungekuwa tumemuelewa vizuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, Mary umefanya kazi ya kina mama, na hii kazi wakati CCM inasema inatafuta wabunge wa viti maalum wanawake, hii ndio kazi ya wabunge wa viti maalum ya wanawake kwa wanawake wenzao. Ardhi ya mkoa wa Mwanza na ardhi ya Tanzania, hata kama sisi binadamu hawaoni juhudi ulioifanya, nataka kuambia ardhi ya Tanzania inaona, na nataka kukuambia jiulize, ni watu wangapi kwenye Tanzania hii Rais wa Jamhuri ya Muungano ameamua kutoa pesa keshi mfukoni kwake milioni 20 akaingiza kwenye kaunti yake, alafu akasaidia Tanzania. Inaona kazi yako inayofanya. Tunakushukuru sisi kama Wizara ya Afya. Mheshimiwa Ummy Mwalimu nilikuwa naongea naye, ananiambia wakati mwingine ananiambia dada yako ameshaliamsha bungeni, nenda kajibu maswali ya mtoto njiti. Tunakushukuru sana, umeliamsha na leo mtoto njiti inajulikana ndani ya Tanzania. Tunakushukuru sana mdogo wangu, na wanawake wa Tanzania watakupa baraka. Na makuhani, huyo mtoto wako tunakushukuru, umemlea, endelea kumlea. Tunakushukuru sana kakaangu makuhani. Yenye thamani ya milioni 50, maana yake ukijumlisha kwa juhudi za rais wetu tu peke yake zimechangiwa vifaa vya milioni 70. Ukijumlisha vyote na alivyotaja Doris hapa milioni 250, unapata kama milioni 320. Ni kazi iliyoje! Tunawashukuruni sana, asante sana mdogo wangu kwa kufanya hizo initiative. Sisi kwenye afya unatufanya tupumue. Asante sana, tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Lakini na wengine mlioshirikiana wakati mnatayarisha hiyo na juhudi ambazo rais wetu amezifanya, niwashukuru sana. Leo unachokiona imebadilika formula. Leo tunachangia, watu wa Tanzania wanachangia kumsaidia mtoto asife. Tumezoea watu wakichangiana kwenye harusi, tumezoeana watu wakichangiana kwenye msiba. Leo tumechangiana, imepatikana zaidi ya milioni 320 kwa ajili ya kumsaidia mtoto njiti. Tunawashukuruni sana na tunaishukuru Doris Mollel Foundation. 23 leo rais wetu hapa Doris Mollel Foundation, Doris anasema ametoa milioni 20 kwenye akaunti yao, vimetolewa vifaa vya milioni 50. Lakini kwenye bajeti ya serikali rais wetu amesisitiza na ameelekeza zimetolewa bilioni 23 kwa ajili ya vituo hospitali 100 ndani ya nchi yetu. Maana yake ni nini? Leo alikuwa ananiambia jana alikwenda mkutano kaka yangu Makuhani hapa, lakini Tanzania duniani sasa kwenye eneo hili la watoto njiti tunaonekana mpaka 2025 tunakuwa nchi ya mfano kwenye kuhudumia watoto njiti na kupunguza vifo vya watoto. Hiyo ni kazi kubwa ambayo rais wetu amefanya na ni fedha nyingi. Tumetaja tu kwenye eneo moja la watoto njiti, lakini maeneo mengine ya kuokoa ni kwenye leo mwaka huu tayari pesa zimelipwa za kununua magari 663 ambulance, zikiweko ambulance 80 zile advanced ambazo atanielewa mkuu wa wilaya maana yake nini. Sasa tunapozungumzia ambulance 663 hakuna wilaya ambayo itaipata, lakini vifo vingi sana vitaokolewa kwa sababu Watanzania watapelekwa mapema kwenye eneo la matibabu. Ndugu zangu, mimi nisiongee sana, lakini mbunge nikupongeze, lakini kakaangu Sagini mbunge wa mkoa huu nikupongeze sana, naye utakuwa mbunge wa milele kwenye hii wilaya. Shikana naye, ana mipango mikubwa sana ya kukusaidia na ananiambia mambo mengi unayemuomba akusaidie kwa ajili ya wananchi. Endeleeni kushikamana hivyo hivyo, mtaijenga sana hii wilaya. Kuwa karibu, mkumbatie basi kidogo nione. Umenielewa? Umeniona? Hebu pigeni makofi ya wananchi. Kuko pembeni yako tumepiga saluti. Sisi hatusemi chochote, sisi hatusemi chochote, sisi hatusemi chochote. Hiyo ndio siri yako ya kuhakikisha Wanaserengeti watakaa vizuri sana. Lakini ndugu zangu.